Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Biblia imejaa visa vingi sana vya waombaji na ambao Mungu alijibu maombi yao. Ni kupitia maombi tunawasiliana na Mungu, lakini nitaka nikuambie mpendwa mtazamaji na msikilizaji, maombi yamewafungua wengi katika vifungo. Kuna waliokuwa na magonjwa, Mungu aliwapatia uponyaji. Kitu chochote ambacho kinapatikana kupitia maombi, ni maombi pekee ndiyo yanaweza kulinda chochote ambacho Mungu amekupatia kupitia maombi. Kama Mungu amekupatia biashara kwa kuomba na Mungu akajibu maombi yako akakupatia biashara, biashara hiyo haiwezi kulindwa na kitu kingine chochote. Biashara hiyo inalindwa na maombi. Kama Mungu ulimuomba akupatie mke, akakupatia mke, huyo mke au mume analindwa na maombi. Kama Mungu ulimuomba akupatie watoto, watoto hao hawalindwi na hirizi wala na kitu kingine. Mungu analinda hao watoto kupitia maombi. Kama Mungu ulimuomba akupatie kazi, wewe ni mfanyakazi, hata kama pale kazini utakutana na changamoto, utakutana na vita, utakutana na mambo magumu, usihangaike kutafuta njia nyingine za kulinda kazi yako. Kazi yako inalindwa na maombi. Chochote kilichopatikana kwa njia ya maombi, ni maombi pekee ndiyo yanaweza kulinda chochote ambacho Mungu amekupatia. Mungu akubariki. Maombi ndiyo ulinzi katika maisha yako. Italinda familia yako, italinda watoto wako, italinda mume wako, italinda biashara yako, italinda chochote. Chochote kilichopatikana kwa njia ya maombi, ni maombi pekee naweza kulinda. Bwana akubariki kwa jina la Yesu. Amen.